Raila Odinga to name her as his running mate. The residents say that the move has been long overdue, as they have been waiting for Karua to announce her preferred coalition, adding that she is fit to play national politics ahead of the August polls. Let's listen in to those reactions.
Tumefurahi sana tukiwa watu wa Gichugu na kwa jumla watu wa Kirinyaga. Tumefurahi sana kusikia Martha Karua ameingia Azimio, na tulikuwa tunangojea yeye, tulikuwa tunaona tu ataingia Azimio, na tukimwangalia tu tunaona ni mheshimiwa na ni kiongozi. Sasa tunamtarajia huko akienda huko juu apewe hiyo kiti ya deputy president.
Tukipatia wanawake uongozi hii Kenya, mambo ya ufisadi tutaweza kupigana nayo, kwa sababu wakati mwingine wanaume karibu wanga wanatuchenga, lakini wamama kupitia Martha Karua tuko na hakika ya kwamba kwa hiyo miaka 30 amekuwa uongozini, hajawahi kuwa kwa ufisadi, hajawahi pelekwa kotini hata siku moja kwa sababu ya ufisadi.
The truth of the matter is that there is no other within this country who will be able to deputize Baba within Azimio rather than Martha Karua. Martha Karua has been tested. Martha Karua has been vocal. Martha Karua has stood up as one of the people who fight for justice.
Still in politics, Kenya Kwanza supporters in Kakamega